Katiba litokane na sura halisi ya Watanzania. Wabunge wa bunge maalum la katiba watokane na wananchi wa Tanzania bila kujali vyama vyao vya siasa. Bunge la katiba lililo sasa hivi ni bunge la vyama, na katika Watanzania milioni 45, zaidi ya watu milioni 40 si wanachama wa chama chochote cha siasa. Hatutaki katiba itakayoundwa na vyama vya siasa peke yake vyenye uwakilishi bungeni. Tunahitaji sheria ibadilishwe ili kuwa na uwezekano wananchi kuchagua watu watakaoenda kuwapigia, kuwaundia katiba yao kwa maslahi ya wananchi wote. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, ndugu zangu, sheria ya sasa ya katiba, ya mabadiliko ya katiba inasema kwamba baada ya bunge hilo lililojaa CCM kuipitisha, wananchi mtatakiwa mpige kura ya maoni ili kuipa hiyo sheria katiba uhalali. Sasa hilo sio jambo baya. Tatizo ni kwamba, tatizo ni kwamba nani atakayesimamia hiyo kura ya maoni? Sheria inasema ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tume ya wachakachuaji, tume ambayo imebobea kuchakachua matokeo ya uchaguzi kuinufaisha CCM, ndiyo itakayosimamia kura za maoni na kuhalalisha katiba ambayo itakuwa, tusipoangalia, itakuwa imepitishwa na bunge lililojaa CCM kwa mchakato wa CCM. Na wanatuambia sheria hiyo inasema endapo Watanzania mtashtukia janja yao, basi mkaikataa hiyo katiba ya CCM. Sheria hii inasema mkikataa Tanzania, basi mtaendelea kuwa chini ya katiba hii ambayo kila mmoja, hata wao sasa hivi wanasema haifai. Maana yake ni kwamba tusipopiga kelele kudai mabadiliko ya sheria hii ya katiba, utaratibu uliowekwa hautatuletea katiba mpya, utatuletea mambo yale yale, na mambo yale yale hayakubaliki tena. Kwa lazima tudai mabadiliko ya sheria hii ya kutupeleka kwenye katiba mpya. Na ndugu zangu, nimalizie kitu kimoja kuhusiana hili ili niende kwenye mambo mengine haraka haraka. Tulikutana na Rais Kikwete mwaka jana mara tatu, mnafahamu. Na katika mikutano yetu Rais alikubali kwamba sheria hii itafanyiwa marekebisho katika awamu tatu. Awamu ya kwanza tulikamilisha kwenye bunge la mwezi Februari. Tulifanya marekebisho ya sheria ya masuala yanayohusu uundaji wa tume ya katiba. Ndio maana Kikwete ameunda tume ya katiba. Sasa tulikubaliana kwamba awamu ya pili itahusu mabadiliko ya bunge la katiba, hilo bunge ambalo ndio litakalolitunga katiba yenyewe. Na tulikubaliana hivyo kwa sababu ukiacha sheria ilivyo kama nilivyosema, maana yake ni kwamba kwenye bunge la katiba lenye wajumbe 545 CCM na majamaa zao watakuwa zaidi ya 400, watatuletea yale yale. Sasa jukumu letu ni kuhakikisha tunamshinikiza Kikwete na chama chake aheshimu makubaliano, tufanye marekebisho ya awamu ya pili, tubadilishe utaratibu wa kupata bunge la katiba. Tulikubaliana kitu kingine, kwamba lazima utaratibu wa kuihalalisha katiba ubadilike. Utaratibu wa kuzaa katiba mpya hauwezi ukasimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchakachuaji, hauwezi ukasimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi hii ambayo imebobea kutuchakachua. Tulikubaliana kwamba utaratibu wa kuihalalisha hii katiba lazima uwe chini ya tume itakayoundwa upya, sio tume ya CCM kama hii tume ya nani sasa hivi sijui. Sasa jukumu letu sio jukumu la wabunge peke yake, jukumu la Watanzania wa kutumia namna yoyote ile tunayoweza ni kushinikiza hiyo awamu ya tatu ya mabadiliko ya sheria ifanyike. Rais Kikwete aheshimu ahadi aliyoitoa kwa viongozi wa Chadema ili tuwe na utaratibu utakaotuletea katiba mpya.